Kaimu Shekhe wa mkoa atatoa tamko la baraza kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Katavi. Nashukuru sana kwa kuhudhuria kwa muda huu. Basi tuombe kwa muda mchache, karibisha Mheshimiwa Sheikh wa mkoa atoe neno la tamko la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa Waislamu wa mkoa wa Katavi. Karibu Sheikh.
Sheikh Saidi Haruna Omari, Kaimu Sheikh wa mkoa wa Katavi. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola ambaye ni iza yake na uwezo wake tu ametujalia afya njema. Na jambo la pili ni kushukuruni waandishi wa habari kwa kuitika wito wetu, kwa sababu pia ni mafundisho ya waliopita kwamba mwitikia waliopita. Lakini tuna sababu kubwa ya ukuiteni ni kuja na sisi tuonyeshe huzuni yetu kwa kifo kikubwa cha Mheshimiwa Rais, kwamba kama ndio tamko la umma kwamba tumehuzunishwa, na kwa kuwa tu pia ni mapenzi ya Mungu, laiti angelikuwa kalifanya mtu na tukamwona huyo mtu, nafikiri kila mmoja angemtafuna kwa nyama zake hasa asionekane. Lakini kwa kuwa mapenzi haya au jambo hili kalifanya Mwenyezi Mungu aliyemuumba rais akatumba wote, sasa pia Mwenyezi Mungu amemuita. Tuliona tutamke kama sehemu ya tamko letu kwamba tumehuzunishwa sana, na tunachokiomba tu Mwenyezi Mungu ndio mwenye mapenzi mema, amempenda sana Mheshimiwa Rais. Sifa zake ni nyingi, kusema tuzihadisie aloyafanya kwa Tanzania, lakini pia alofanya kwa mkoa wa Katavi ni mengi, kwa maana shukurani zetu pia zinakwenda kwake. Na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asimshukuru mwanadamu, hata Mungu pia hawezi kumshukuru. Kwa tunao wajibu wa kumwombea.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Omary Shaabani Othmani Kabwili, ni mjumbe wa Baraza la Masheikh Mkoa wa Katavi, lakini ni imamu msikiti mkuu wa Ijumaa Mpanda mjini. Kwanza kabisa niseme kwa masikitiko makubwa tumeupokea msiba huu, na jambo la kwanza tulisema, tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Kila mmoja lazima atakufa, lakini kwa kifo hiki kwa kweli kimetusikitisha sana, kilituletea mshangao, lakini kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, hakuna yeyote atakayeweza kuepukana na amri hiyo, kila mmoja atapita katika njia hiyo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ambao sasa hivi ni hayati alifanya mambo mengi sana mazuri, bila kuchagua dini, bila kuchagua kabila, bila kuchagua rangi. Kila aliyekuwa mbele yake alitamani amsaidie kwa namna alivyoweza kumsaidia. Hakuchagua dhehebu, hakuchagua dini fulani. Alifanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya taifa hili, lakini pia alikuwa ni mtu wa Mwenyezi Mungu, kwa maana jambo lake lolote alianza kwa hofu ya Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Lakini pia nimuombee dua huyu ambaye aliapishwa leo hii, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa tayari amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe uimara, asimame vyema pamoja na makubwa aliyokumba taifa hili kwa kupotelewa kipenzi chetu, lakini Mwenyezi Mungu ampe nguvu na asimamie majukumu haya katika nchi hii vizuri, na tuna imani atasimamia vyema kwa kadari Mwenyezi Mungu atakavyoweza kumwezesha. Matumaini yetu pale alipoachia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ndipo ataanzia na kuendelea kutekeleza, na kila alichokiacha katika mipango yake tunaamini mama huyu anaweza na atatekeleza.
Barakatu. Kwa majina naitwa Zazi Omar Alimuna, ni katibu BAKWATA mkoa wa Katavi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, lakini kwa kweli ni masikitiko yetu makubwa kwa kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Amempenda zaidi rais wetu, kamuita mbele ya haki. Kwa hiyo tumuombe tu kwa namna ambavyo kwa majonzi Ya Watanzania tuwe na moyo wa subira, tuwe na moyo wa uvumilivu, lakini itaonekana tumeonyesha nidhamu nzuri tutakavyoiga yale ambayo aliyapenda, aliyafanya na aliyaeneza katika jamii na aliyaomba tuyafanye. Yale mazuri yote tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi tuendelee kuendeleza. Lakini pia nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepewa leo kiongozi mwingine, rais mwingine, Bi Samia Suluhu Hassan. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee na yeye kumpa ujasiri, kumpa uimara katika kuhakikisha anaisimamia nchi yetu kuendelea katika nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi ya maendeleo. Ule uchumi tuliokuwa ufikie uchumi wa kati, tumuombe Mwenyezi Mungu ufikie uchumi wa juu kutoka kwenye hatua hii aliyotuachia rais wetu hayati Mheshimiwa Magufuli.